Dalili zipi za kutoweka kwa uamsho? Jambo la kwanza, kupoteza kiu ya maombi. Ukiona unakosa kiu na hamu ya kuomba, ujue kuna jambo haliko sawa, unahitaji uamsho. Kupoteza kiu ya maombi, hii siyo dalili nzuri hata kidogo, kwa sababu maombi ndiyo msingi wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza kwenye maombi, usichukulie mazoea, kwa sababu wewe ni muombaji, huwa unaomba, ukiombea watu wanapona, ukachukulia mazoea na kesho utafanya hivyo. Hapana, wekeza zaidi kwenye kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupoteza hamu ya ibada, yaani ukiona tu huna hamu ya ibada, yani ikifika Jumapili ni kama vile unaona kuna limzigo fulani hivi liko mbele yako, basi unahitaji uamsho. Uzima umeanza kupotea kwako. Ukiona unakosa hamu ya kujumuika na Wakristo wenzako, kujifunza neno, kwenda kwenye maombi, ujue unahitaji nguvu ya uamsho, kwa sababu Biblia inasema kwenye Waebrania 10:25, wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokuwa msomaji wa neno. Ukiacha kusoma neno, basi tambua ya kuwa kuna shida ndani yako, kwa sababu neno la Kristo ndiyo msingi wetu. Msingi wa imani yetu ni kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji uamsho. Hebu angalia ni eneo lipi kwenye maisha yako ambalo umekuwa ukikosea sana. Lile eneo ambalo umekuwa ukikosea, usilichukulie poa, maana kuna siku litakuangusha moja kwa moja. Amua kusimama. Angalia udhaifu wako ni upi. Angalia ni wapi unahitaji uamsho. Je, umekuwa ni mvivu wa kusoma neno? Je, umekuwa ni mvivu wa kuomba? Je, umekuwa ni mvivu wa kuhudhuria ibada? Pale ambapo umekuwa ni mvivu, pale ambapo unaona unahitaji kuamshwa tena, basi ruhusu leo Mungu akuamshe upya. Pale ambapo umekuwa ukianguka sana, basi amua leo kusimama imara. Pale ambapo unaona nahitaji uzima kwenye hili eneo, amua leo uweze kusimama, kwa sababu ukiendelea kuishi katika hali ya mazoea, kuna siku utaanguka, kuna siku utapotea, kama Samsoni ambapo alizoea siku zote yeye huwa anawapiga Wafilisti, lakini alisahau kuwa chanzo chake ni Mungu. Akaruhusu Delila kuharibu maisha yake, akaruhusu dhambi kuingia ndani ya maisha yake na akaleta uharibifu. Na siku ile ambapo alikuwa ameshaanguka, anasema ngoja niende kama siku zingine, lakini tayari alikuwa hana nguvu za Mungu. Usichukulie mazoea, ruhusu leo nguvu ya uamsho ndani yako. Ruhusu leo Mungu akugange upya. Ruhusu leo uanze upya kwenye eneo ambalo ulikuwa umelala. Wewe angalia tu, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Hauhitaji mchungaji au mtu mwingine akwambie. Wewe mwenyewe angalia moyoni mwako, utaona kabisa ni wapi unahitaji uamsho. Jichunguze ndani yako, angalia, je, ipo njia ambayo sio nzuri mbele yangu? Kama ipo, iangalie hiyo njia na uweze kuikimbia, kwa sababu usipokubali sasa utaanguka na utaangamia. Kwa hiyo jichunguze, angalia ndani ya moyo wako, unahitaji uamsho kwenye eneo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefikia mwisho wa somo langu, nitamkaribisha mchungaji atatuombea kanisa. Tuamke, tuanze upya, tusimame. Lile eneo ambalo unaona umekufa, lile eneo ambalo unaona umezima, basi unahitaji uamsho, unahitaji nguvu ya Mungu kukuamsha. Tusimame. Endelea kuchunguza, angalia unahitaji uamsho kwenye eneo gani. Tusimame.
Unahitaji uamsho kwenye eneo gani? Jichunguze ndani ya moyo wako. Hauwezi ukaudanganya moyo wako. Jichunguze, angalia unahitaji uamsho kwenye eneo gani. Na leo Mungu yupo hapa kurejesha kile ambacho kilipotea, maana yeye ana hiyo nguvu ya urejesho. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anarejesha hata vile ambavyo vilipotea na kuibiwa, vinarudi upya ndani yako. Karibu mchungaji.
Worshipers, tuwepo mahali hapa tuabudu Mungu pamoja kabla tunakwenda kwenye maombi. Wiki iliyopita tulikuwa na somo ambalo liligusa toba. Kuna maeneo ambayo Mungu anakuwa anasema na sisi kwa habari ya toba. Hatujawa salama, kuna uovu mwingi unafanyika katikati yetu, ukiwepo wa wizi unafanyika katikati yetu. Nataka Bwana kutakase, Bwana afanye upya. Tukiwa tunamwambia Bwana tufinyange, tufinyange, ni maombi yangu, tufinyange. I want everybody to go before God and pray. Nataka kila mmoja ataenda mbele za Mungu. Uamsho unakuja kwa watu kujitambua, watu kujifahamu wapi wamekosea na kwenda mbele za Mungu kumwambia Bwana aturehemu, Bwana atutakase. Tunahitaji uamsho. Wanawake mnahitaji uamsho, vijana wa kiume mnahitaji uamsho. Tunahitaji tuyaone yakitokea yale yaliyoandikwa kwenye Biblia, kwa nini hayatokei leo? Kuna maisha ya uovu ambayo watu wanaishi nayo, namna hiyo Mungu aweze kuonekana, lakini tukipa nafasi Roho Mtakatifu, Bwana fanya upya. Jumapili nilikuwa nahubiri kanisa fulani, Roho wa Bwana kapita mahali pale na kuponya watu. Na toba ni mlango wa Mungu kuingia kwenye maisha ya mtu na kufanya jambo jipya. Asubuhi ya leo usijione, usihesabie haki.